Hawa viongozi wetu watukufu waliotupendezeshea meza kuu, chukua nafasi ya kuwakaribisha na huku ukitutambulisha. Wale mashekhe niachie mwenyewe, nitamtuma mtu baadaye inshallah, na salamu za mkoa. Sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimepewa jukumu kwanza la kutambulisha, lakini kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mkarimu, mwingi wa rehema, mwingi wa ilmu, mwingi wa subira na mwingi wa uvumilivu kutuwezesha kufika hapa katika shughuli yetu ya leo. Lakini pili, kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Pwani, nichukue nafasi hii kuwakaribisha wageni wetu wote mliotoka nje ya nchi hii kuja kushiriki nasi hapa, lakini pia wale wote mliotoka nje ya mkoa wa Pwani na waliotoka nje ya wilaya hii ya Mkuranga pamoja na wenyeji wetu wa Mkuranga, karibuni sana kwenye shughuli yetu ya leo. Na kwa niaba ya uongozi wa serikali niwahakikishie usalama na utulivu upo. Tuendelee kufanya ibada hii kama ambavyo Mwenyezi Mungu amepanga na atatuwezesha inshallah. Lakini nichukue nafasi hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utumishi wake uliotukuka, kwa uchamungu wake na kuweka mazingira ambayo yanatuwezesha sisi kukaa hapa kufanya tukio hili. Kama kusingekuwa na amani, kama asingeweza kuweka mazingira bora kwa dini yetu na dini nyingine kufanya ibada kwa utulivu, tusingeweza kufanya haya. Tumwombee kwa Mwenyezi Mungu amzidishie afya njema, amzidishie umri mrefu, amzidishie hikima, subira na uvumilivu, na muhifadhi kama ambavyo mwili wa binadamu umehifadhi roho, ambayo hikima yake anaijua mwenyewe Allah Azza wa Jalla. Baada ya kusema hayo, nianze kuwatambulisha ndugu zetu kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge ambao ndio mwenyeji wetu Alhaji Abdallah Hamisi Ulega. Nianze kwanza upande huu nimtambulishe Mheshimiwa Jerry Silaa. Huyu ndio waziri wetu mwenye dhamana ya mambo ya mitandao yote, teknolojia ya habari. Karibu sana mheshimiwa. Nimtambulishe Mheshimiwa Deogratias Ndejembi, waziri wetu wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Nimtambulishe Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu. Lakini nafahamu nimeona viongozi wengine wapo, nimemwona Mheshimiwa mbunge Hamisi Tare yuko hapa, karibu sana. Nimemwona Mheshimiwa mstahiki Meya Kumbilamoto naye amekuja hapa, karibu sana. Mambo yote mkoa wa Pwani, karibu sana. Lakini niwakaribishe wengine. Mashehe amesema atatambulisha wao, kuna viongozi wa neki wa mkoa wako hapa, karibuni. Sasa lingine, naibu meya yupo, karibu, na viongozi wote naona itifaki imezingatiwa. Sasa mimi niseme mkoa wa Pwani tunajisikia faraja kwa swala hili. Swala hili Sharifu umesema vizuri, nimejifunza mengi kutoka kwako. Niwakaribishe mashehe, maulama, mko hapa, nyie ni wajuzi wa mambo. Mimi si mjuzi wa mambo, na nimeangalia kidogo ya kuniwezesha kufanya ibada kumsabi Mwenyezi Mungu. Umesema mema kwamba tumekuwa hapa, tumefahamiana, tumejifunza kwa mapenzi makubwa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi niombe sana, sijiingizi kwenye mjadala ambao nyie maulama mnajua, lakini mimi nafahamu unapoanza bismillahir rahmanir rahim kuna Rahmani na kuna Rahimu. Rahmani wanaingia wote. Sasa ije kuwa hata kufanya tukio hili hata kwenye Rahmani ya umo, kwa sababu ile Rahimu, Rahmani ni wote walio sawa na wengine, mradi wamefanya jema. Mimi naamini kumtukuza, kuweza kukumbuka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo jema.
Lakini lingine niseme, umesema hakuna uaminifu. Ni kweli, lazima tuka hapa tunaangalia matendo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaangalia mafundisho yake, tunaangalia Qur'ani inasema nini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kiigizo chema kabisa ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunapopata changamoto lazima turudi kuangalia Qur'ani imesema nini na mambo mengine. Hakuna ibada ya mjinga inayokubalika. Na mashehe zangu, maulama wetu wote katika makundi mbalimbali, tunafahamu tunapotaka kujifunza dini yetu, tunataka kupata ufafanuzi, twende kwenye Qur'ani. Na Qur'ani inatafsiriwa kwa Qur'ani yenyewe kwanza. Tukiona hatupati majibu, tunaenda kwenye sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni maisha yake mwenyewe alivyoishi na aliyotueleza. Tukiona bado, tunaenda kwa maswahaba mpaka kule ambapo nyinyi mnafahamu vizuri. Tujitahidi sana sana tusipotoshe wanadamu wenzetu. Tunapokuwa viongozi tumepata nafasi za dini, wengine wenye ilmu ndogo wasiwe na ilmu wanatufuata sisi. Kuna watu wanapotosha wenzao kwa makusudi au kwa ilmu ndogo. Tusipotoshe. Ni jambo baya sana haramu ukaifanya halali na halali ukaifanya haramu, alafu watu wengine wakakufuata. Sisi ambao sio viongozi kwenye dini hawatufuati. Mimi nikipotoka napotoka mwenyewe. Wewe ukipotosha unapotosha umati mkubwa na adhabu yake ni kubwa sana. Mimi niombe tujitahidi tufanye yale yaliyo mema, lakini kubwa tujifunze dini. Haya umesema Sharifu wakati unatoa hotuba hapa, changamoto kubwa ni watu kufuata bila kujua kufata dini. Niwaombe tufate dini, na mimi niwahakikishie amani, lakini niwahakikishie, niwaombe sana wakati wote tumuombee rais wetu, tuombee viongozi waliotayarisha hadhara hii, tuombee wilaya yetu. Na mimi imani yangu leo ni kwamba baada ya tukio letu la leo hili ambalo ni ibada, mkoa wetu wa Pwani umepata baraka, Mkuranga imepata baraka, nchi yetu ya Tanzania imepata baraka, na wengine mtakaporudi huko mnaporudi, Mwenyezi Mungu inshallah awarudishe kwa kila la kheri, mfike salama. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.